Amani ya Mwenyezi Mungu iendelee kuwa nawe msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24 popote pale ulipo. Ni ule muda mzuri tena wa kuweza kujuzana kile ambacho kinajiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose kusubscribe channel yetu ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa kuja kujiunga nasi. Usikose kucomment, kushare na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Leo hii tutagusia kile ambacho kinajiri ndani ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na majanga yote ambayo nchi ya Kongo inaendelea kuwa nayo katika kipindi hichi kigumu cha uvamizi wake dhidi ya nchi ya Rwanda. Msikilizaji, leo tutatuhama mashariki mwa DRC ambapo mizozo ya kivita, utamaduni pamoja na vitu vingine inavyoendelea huko kwenye nyanda za juu za tarafa la Fizi, Uvira na huko Mwenga.
Na tena ka kuréagir ku maneno ya huyu gouverneur wa Nord Kivu Erasto Bahati, iko nasema hawatatoka Mkongo mpaka si tuwacéder, mpaka Congo RDC ibacéder Nord Kivu na Sud Kivu ndio watatoka. Ndugu zangu, nikizani vitu vyote viko clair. Mimi hapa naongea niko na licence mu économie, niko na diplôme ya théologie, niko ancien mwanajeshi, officier de renseignement na mambo mengi ingine. Nilifanya 3 ans mu Angola wakati ya vita ya Savimbi na nani na Dos Santos, contre Dos Santos. Nilikuwa kungambo ya basoda ya UNITA. J'ai vu cette guerre. Unasikia ndugu zangu, nasema hivyo sio juu ya kiburi, hapana. Naisema juu ya kuwaonesha kitu kimoja cha lazima sana. Niseme tu tunasikilizana wakati mtu anaongea, mnajua kusikia. Tunyang'anya nchi na tu tunaangalia na tunabakia tu mkusema sema tu na maanalyses za bongo na za huku na zenye hatuelewi, na kila mtu anaanza kuleta vyake wenyewe havina maana. Nchi iko naenda, nchi iko naenda. Vita leo imepamba moto sana kule yulu kumilima, kwa plateau fasi yote kule, nataka wakamate nchi wa avance, na madiscours zao zote ni hivyo. Wanasema wao wanatudanganya danganya tu. Maana ya Washington tulisigner maaccords ku Suisse juu ya kusema nani tumesikilizana na banani na mambo fulani ya kuongea nabo. Ndugu zangu, hakuna kitu ya kusikilizana na Rwanda. Bo beko anafanya vile juu ya kuwapatia temps ya kusema bajiprépare, bayue namna ya kuconquérir mafasi ingine yote yenye kubakia, baitie kwa mikono yapo. Kama gouvernement natuma vifaa vya kupigana sisi wazalendo, tucotiser à travers le monde entier, tuuze drone, tuzipatie wazalendo, wazalendo wazicommander na zifanye vita ya kuconquérir mgini wetu, ya kuoccuper mgini wetu. Kama hatufanye hivyo, tayari sisi tumenyang'anywa mwingine, na tuko tunaona na sibo tuseme tuko tuna participer kwa ile mwingine kwenda, lakini mimi sitike hiyo mambo ya kusema tuache mwingine ke mcadre ya fédération, mais bo njo ba chef, njo ba gouverneur, njo ba ministre, njo ba DG ba masociété ya leta, njo bitu vyote, njo polisi, njo ba généraux ba kucommander, na sisi tuwe chini ya madaraka yao. Zana sasa ni mizaa, ni vitu vya kweli mimi niko nawaambia. Njo balkanisation yenye iko kimya kimya hiyo. Ni kusema tunaenda kuvita, wanaenda bako wanabembeleza vita, wanaenda bako wanabembeleza vita, sio vita, hapana, ni politiki yenyewe iko nafanyiwa kusudi wa kuyefanya kama madialogue inclusif tu. Sasa ile madialogue inclusif bataifanya namna gani? Banasema no, tunakuwa fédération. Okay, sasa tunaitika fédération. Fédération sasa nyinyi munaendelea kudiriger kule kwenye muko na sisi tunaendelea kudiriger kwenye tuko. C'est fini. Mais inabakia RDC yote, mais République fédérale. Fédération kila watu wanajidéterminer kule kwenye beko. Unasikia? Ni soudanisation, ni balkanisation yenye kumkimya mwakiri. Yenye sisi hatutaweza kudiriger tena. Ni bonjo bana diriger sasa. Unaona? Et surtout que sisi hatutakuwa na pesa za corrompre mule mu ile dialogue. Hatakuwa na franga. Bonjo biko na franga yote ya corrompre. Sasa sisi tuko na nini? Na badélégués bote bataenda kule Kinshasa, bonjo batababeba. Batakuwa pour bo.
Vitu wanasema mule bonje batacorrompre franga. Donc hapa ndugu zangu, mkitaka keme sisi tuendelee ku uongozi, tuendelee kwa ba maître mabulongo bwetu, fa tupigane, tusiangalie gouvernement ya Kinshasa, tusiangalie sisi tunalalamika, okay, résister depuis longtemps 30 tuna résister, hatukuwa na kitu, tulikuwa bado kufunguka macho, batu bengi balikuwa bado kuwa Bulaya. Leo batu bote biko Bulaya, leo batu bote biko naona mambo isiko napitika. Nataka kubambia hivi, solution tu moya, solution moya ni kuuza vifaa tupatie wazalendo, na wazalendo wakamate décision ya kupiga bile vitu vyote ma distraction wanatufanyia. O mtangoya hapa après le 15 hakuna nani atakuwa distraction ile mkumwambia, kisha avance, banampatia wakati ya kuavancer, rebelle avance akamate mingine ingine, kisha nyuma bambie no, hakuna namna tena, batoke unabashamata fasi ya bunene, mnégocier tu mwikale pamoja. Njo kile kinyi biko nafanyia vile vyote bana avance masiku, bana avance masiku, bana avance masiku, njo kile biko nabapatia temps sio muna sasa ni vitu vya kweli, mtaona rebelle hana nguvu ya kuweza kutushinda sisi. Kati tuna mobiliser leo madrone zetu na masokoi na mavita na mainfanterie chini na mablindés na machars vyote, twende tupige adui. Haina vita hata ya siku 2, lakini mnaona siku inaenda soki yafaa kuona kama kuko complicité ya tupasha kufungula macho leo, hapana kesho. Bo bale biko nasema gouverneur kuma meeting habatatokaka, habatatokaka. C'est vrai, habatatoka kama sasa. Na hii wakati yote tuko nabapatia baikale mule muna baexploiter maor, baexploiter ma coltan na mavitu gani, banapata ma armes, banapata ma drone za kupiga. Sasa batadéployer ma drone zote, bo tutabakia wapi? Mnataka sasa ba généraux wote wa wazalendo wetu batumalizie hapo, kisha mnajua kama tunatumika na batraîtres bale basoda ya FARDC bengi ni batraîtres, batabatéléguider pale sema no, tunabaona ba généraux wao banaikala pale mkikao fulani tusa tutafanya nini? Ndugu zangu, fa tufungule macho, yafaa tubebe vita kama ni vita, tuiconsidérer kama ni vita. Mais vita tunaibembeleza sana sana vile tuko burafiki nabo, wengine tunaenda kujiunga tena nabo, wengine wote tukufanya hivi tufanye. Mes chers frères, yafaa kufungula macho. Hii ni wakati ya kufungula macho sana, sio kushinda mnafahamu analyse za bongo za hovyo zenye zina maana. Tuanalyser huku mkibembe, tuanalyser huku mkifuliru, tuanalyser huku mkiswahili, mu Fransi na Maangleza za mabongo bongo. Bitu biko kweli ni hivi, yafaa tuuze madrone na mabunduki zingine tupatie wazalendo wajicommande wenyewe kwenye front, tu advance, pana kusikia mambo ya gouvernement tena. Tukaenda kusikia mambo ya gouvernement, oh, walikuwa ku dialogue kule, walikuwa ku Washington, walikuwa huko, tutaperdre mungini.
Kwetu News 24, usikose kuungana nasi katika habari zetu zijazo. Kwa heri kwa sasa. Ni kushukuru kwa kusikiliza habari zetu, msikilizaji wa Kwetu News 24.